Diamond yuko bize ana promoti ngoma yake ya Komasava, moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana, inafanya poa na imeendelea kuwa ngoma kubwa sana. Lakini hili la DC Mwijaku hajaliacha kabisa. DC Mwijaku ameonyesha moja kati ya kauli ambayo imeweza kuwagusa watu wengi sana. Kauli yenyewe ndio hii hapa.
Eke muumize bosi wako Mwambino, unajenga nyumba kuliko bosi wako, na ule hana muda mwingi anafukuzwa kazi.
Kweli? Kwa sababu gani?
Unaweza kujenga nyumba kumzidi bosi wako. Mimi nimejenga gorofa, Alikiba na gorofa, atanifukuzaje?
Ana magorofa.
Alikiba na wakati ili hapa Tabata. Kwa hiyo hali haiwezi kunifukuza. Yule anajenga gorofa, tajiri yake hana nyumba hata moja gorofa, ana nyumba za Sinza kama za Mburahati. Nyumba zinavuja kukiwa na maji. Bosi wake saizi anapapatika kujenga gorofa, ameamua kuvunja upande, apandishe juu ionekane na gorofa. Kaambia cha ujuaji, usijenge nyumba kumzidi bosi wako. Kaka kutembea South Africa, nimeenda kumuona mwanangu anabeba mitoi. Jenga nyumba gorofa, sema hii nyumba ya mtoto wangu, nyumba ya nani kama sisi.
Sasa DC Mwijaku amezungumza kwamba Baba Levo anajenga gorofa lakini Diamond Platnumz hana gorofa. Hasa ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana. Jana nilikuwekea hiyo story kwamba Diamond Platnumz hana gorofa, kauli ambayo aliweza kuizungumza DC Mwijaku. Tunafahamu kila mtu anakuwa na malengo yake. Sasa kitu ambacho kimemgusa zaidi Diamond Platnumz ni baada ya DC Mwijaku kusema kwamba Baba Levo atafukuzwa pale Wasafi, ambapo tumefahamu kwamba Baba Levo amekuwa akifanya kazi hapo. Ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuleta comments nyingi sana kwa watu mbalimbali kwamba huenda ikawa kweli, kwa sababu Diamond Platnumz ni kweli hana gorofa, hatujaliona gorofa lolote ambalo amewahi kuwaonyesha Watanzania. Na kuna swali moja ambalo niliwahi kuulizwa kwamba hivi unafikiri kama Diamond Platnumz yani Nasibu Abdul angekuwa na mjengo mkali yani gorofa, angeacha kuwaonyesha watu? Bila shaka tunafahamu kwamba ni mtu wa commercial, kwa hiyo lazima tu tungeona. So kauli ya Baba Levo ilikuwa inamlenga Diamond Platnumz kwamba atamfukuza kazi nani? Atamfukuza kazi Baba Levo. Kwa nini? Kwa sababu Baba Levo anajenga mjengo mkali kuliko Diamond Platnumz. Yaani ni kama Baba Levo angewahi kununua Rolls Royce, si ndio, kabla ya Diamond Platnumz. Bila shaka hizo pesa tungeanza kuuliza anazitoa wapi. Kwa hiyo labda angekuwa hana kazi pale Wasafi kwa sababu ana pesa kuliko Diamond Platnumz. So kauli hii imeweza kuzua utata na kauli hii imeweza kuwa kubwa sana kwa sababu kuna ukweli ndani yake. Kwa nini Diamond Platnumz mpaka leo hii hana gorofa? Kwa nini Diamond Platnumz mpaka leo hii hajawaonyesha watu kwamba hapa ndio naishi? Moja kati ya nyumba ambayo aliwahi kutuonesha ni ile nyumba ya Madale ambayo alionyesha kwamba kamjengea mama yake, and of course tumekuwa tukiiona hiyo nyumba, na Diamond Platnumz amekuwa akiwaonyesha Watanzania kwamba hapa ndio mama yangu ambapo anaishi, lakini hajawahi kutuonyesha kwamba ana gorofa wapi au anajenga wapi. Hajawahi kuonyesha sehemu yoyote. So baada ya kauli hiyo ya DC Mwijaku, watu wengi sana wamekuwa na comment na kutaka kuona kauli ya Diamond Platnumz itakuwa ni ipi kuhusiana na hiki ambacho DC Mwijaku amekizungumza. Tunafahamu kwamba DC Mwijaku ni mmoja kati ya wazungumzaji wazuri tu. Baada ya Baba Levo kutuonyesha kwamba anatengeneza gorofa la bilioni 3 point something, DC Mwijaku ametuambia kwamba ni uongo, hilo gorofa haiwezi kufika hiyo pesa. Lakini pia baadhi ya watangazaji ambao wanapatikana Wasafi TV walituambia kwamba pia ni uongo kwamba haiwezekani Baba Levo akatengeneza gorofa la gharama hiyo, hata kama ni mkamalia, na tunafahamu mishahara ya watangazaji inakuwaje, si ndio? Sasa Baba Levo yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram alituonyesha kwamba mjengo ambao anaujenga ni wa gharama hiyo, na akawa anamshukuru mke wake kwa kile ambacho wamekuwa wakikitengeneza, lakini pia ni majibu tosha kwa DC Mwijaku baada ya Mwijaku kuonyesha kwamba yeye ana gorofa. Sasa Baba Levo naye ameamua kujibu, na kuna baadhi ya maneno ambayo Mwijaku amekuwa akiongea na kusema kwamba hii ndio kazi ya uchawa, hakuna chawa kama yeye au Baba Levo, kwa sababu wamekuwa wakionyesha mafanikio ambayo wanayapata. Moja kati ya kitu ambacho ni kizuri pia na kiko poa sana. Hasa jibu la Diamond Platnumz limekuwa tofauti sana kutokana na kile ambacho ameweza kukizungumza DC Mwijaku.
Of course nafahamu kwamba wasanii wamekuwa wakizungumzwa na kila mtu, hata mimi hapa nawazungumza wasanii. Kwa kila mmoja amekuwa na nafasi ya kumzungumza msanii kadri ya yeye ambavyo anahisi ni sahihi kumzungumza na kadri ambavyo anaona ni sahihi kuzungumza kile ambacho anakiona kiko sawa. Sasa Diamond Platnumz ameamua kuonyesha utulivu wa hali ya juu kutokana na hiki ambacho ameweza kukizungumza Mwijaku kwamba Diamond Platnumz hana gorofa, Diamond Platnumz hajengi gorofa na hivi karibuni atamfukuza Baba Levo kutokana na kwamba Baba Levo anajenga gorofa wakati bosi wake hana gorofa. Moja kati ya kauli ambayo imekuwa kubwa sana as I told you, na ni kauli ambayo imeweza kuzua utata mkubwa sana. Watu wamekuwa wakihoji, watu wamekuwa wakitafuta kauli ya Diamond Platnumz ni ipi kutokana na kile ambacho ameweza kukizungumza DC Mwijaku. Lakini nikuondoe hofu ni kwamba Diamond Platnumz ameendelea kuwa busy sana na kupromote kazi zake ambazo amezifanya, kazi ambazo zinafanya vizuri sana ikiwepo Komasava, na ameonyesha utulivu mkubwa, na hii ndio inaitwa ukuaji wa muziki na ukuaji wa akili katika muziki. Sometimes sio kila kitu ambacho watu wanakizungumza wewe uwajibu, lakini tukirudi mbele inabidi atuonyeshe. Diamond Platnumz inabidi utuonyeshe umaarufu wako na kile ambacho tunakiona, pesa zako. Ni kweli unaweza ukawa umewekeza kwenye biashara, lakini watu wanatamani kuona. Tunaona kule wakina Rick Ross wanatuonyesha wanapoishi, Chris Brown wanatuonyesha mijengo yao. Basi tamaa kubwa ya mashabiki zako imekuwa na wenyewe wanatamani kuona ukiwaonyesha mjengo wako, ukiwaonyesha mahala ambapo umefanya kufuru, yani umejenga mjengo wa maana kama jina lako ambavyo lipo, yani Diamond Platnumz. Tuone mjengo ambao unafanana na hizo cheni ambazo unavaa, tuone mjengo ambao unafanana na Rolls Royce Escalade, tuone mjengo ambao unafanana na vitu ambavyo unavifanya kama kuimba na kina Jason Derulo, kufanyiwa challenge na wasanii mbalimbali kama Chris Brown. Yani tuone vitu ambavyo vinaendana na kile ambacho wewe unakifanya, especially kwa sasa, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa ni msanii mkubwa, amekuwa ni msanii ambaye kiukweli yupo kwenye level zingine kabisa, yupo kwenye level kubwa sana, na ndio maana tunaona namna ambavyo wasanii wanapapatika ili waweze kufika hiyo level ambayo Diamond yupo. Sehemu ambayo ameweza kuifikia ni sehemu kubwa sana, though tunaona watu wanampiga mawe na vitu kama hivyo, maneno hayaishi. Hakuna sehemu ambayo hauwezi kukosa maneno. Yani unaweza ukafanya vizuri lakini still maneno kayapata. Yani mtu yoyote lazima apewe maneno kwa sababu maneno ni sehemu ya binadamu. Sasa utaniambia hapa kwenye sehemu ya comment na wewe kile ambacho unakitamani kukiona kutoka kwa Diamond Platnumz. Je, atuonyeshe mjengo wake, atuonyeshe mahala ambapo anaishi, atuonyeshe mahala ambapo msanii Diamond Platnumz anatakiwa kuishi, au aendelee kukaa kimya kama ambavyo amekaa kimya baada ya kauli hiyo ya DC Mwijaku, kwa sababu Waswahili wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Kwa hiyo huenda ikawa ni kweli kwamba jamaa hana mjengo wote na ameamua kuwekeza kwenye biashara. This is not bad, ni kitu kizuri, lakini ni kama vile anawaangusha mashabiki zake. Sawa, tuachane na hayo yote, tubaki na kile ambacho ameweza kukisema DC Mwijaku. Niambie hapa kwenye sehemu ya comment maoni yako ni yapi kutokana na utulivu ambao ameweza kufanya Diamond Platnumz baada tu ya DC Mwijaku kusema kwamba hana mjengo, yani Baba Levo anamzidi Diamond Platnumz kwenye swala zima la ujengo. Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow.